Shalom, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote pale unaponisikia, Mungu akubariki kwa kuweza kujiunga na video hii. Nina maneno machache sana nataka niongee na mtu siku ya leo. Machache sana. Kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu nitaongea. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Today kuna kitu nimekiona. Someone has been praying for me. Someone, mtu. Mtu alikuwa ananiombea. Whoever you are, Mungu akubariki. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Mungu akubariki sana. Leo nataka niongee kitu. Na ili neno linaweza ikawa ni kwa ajili yako. Soma Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Inasema, na hata mkiomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Yaani mnachoomba ni kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo inamaanisha kuna vitu vingine sio mashetani, sio mapepo, sio yani unasema oh, jirani fulani amenikata jicho, toka alivyonikata jicho biashara yangu haiendi. Kumbe unaomba vibaya. Sio hivyo tu. Mwenye biashara ambayo jirani yako, wateja wanakuja pale, lakini ukiangalia anavyo yeye ni anavyopiga sala, anavyopiga dua mara 5, mara 6, mara 7 kwa siku. Wewe mpaka Jumapili hadi Jumapili nyingine ndo unaomba. Tena kwa kulazimisha pale, omba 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 omba, wewe ndo unaomba hapo. Hujitumi kuomba wewe mwenyewe binafsi. Hujitumi, yani unataka wateja wako wafanane na mwenzako ambaye anaomba sala 7, dua mara ngapi sio kwa siku. Huna mahusiano mazuri na muumba wako. Mawasiliano hata kwenye ndoa, au si ndo watu wanasema ndo ndoa, si ndo uchumba. Oh, of course najua sema tu nimeongea hapa sentence. Lakini nyie mnawasiliana mwaka kwa mwaka. Mnawasiliana Jumapili mpaka Jumapili, juu mwezi mpaka mwezi. Hivi wewe mwenyewe unaona hapo kuna mawasiliano mazuri? Yaani kuna mahusiano yenu yanakuwa imara kweli? Kati hapo unasema hey, hajanitafuta. Hey. Yaani asikutafute siku moja siku mbili kesi. Sasa hiyo sembuse unavyomfanyia baba yetu wa mbinguni. Alafu unategemea matokeo yawe kama yule ambaye haiwezekani. Mimi niseme tu ukweli, tusibaki kusingizia. Kwa hiyo sasa anasema wamwaomba vibaya. Can you imagine? Okay, nitaongea mfano ambao umenitokea zaidi ya mara mbili imenitokea. Mtu wa Mungu ameokoka kama mimi. Anaweza akawa ni mtumishi au si mtumishi. Ana upako. Anaomba. Yuko bize, anaomba maombi ambayo yako against God's will. Yani yako kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini anailazimisha. Yani mtu anafunga, anaomba Seer Grace aingie kwenye line. Yani hajali ni Mungu amenichagulia huyu au hajanichagulia. Yeye anaomba ili akuteke. Jamani, hii ni personal issue. Ndio maana nikasema huwa siwezi nikatoka hapa nikasema eti naongea kila ninayoyapitia huku, lakini ni vitu ambavyo vinatokea. Kuna hii moja ilinishangaza, nilikuwa naendelea na kazi zangu za hapa na pale za maisha. Ghafla nikatoweka pale nilipo, nikapelekwa eneo ambalo hao watu wako. Yaani huyo mtumishi Amewashirikisha wapendwa wengine. Sasa si ndo wazee wa kanisa wale? Amewashirikisha kwenye hayo maombi. Seer Grace aingie kwenye line. Samahani, naongea kwa vitendo. It's my thing. Yani iwe ni mapenzi ya Mungu, iwe si mapenzi ya Mungu, wao wamesha decide kwamba Seer Grace anaingia, anatakiwa aolewe na huyu. Kwa hiyo akawashirikisha. Walikuwa kama sita hivi kama sikosei. Ghafla nikajikuta nimewekwa katikati. Alafu niko pale nasikia. Yaani hawanioni lakini mimi niko pale katikati. Ni kama wameweka mduara. Nasikia wanavyoomba. Yaani nasikia wanavyopambana na ile nguvu iliyokuwepo pale. Naonyeshwa what if the power that was in me wasn't strong enough kushinda kile walichokuwa nakifanya. Yaani vizuri. Yaani ilikuwa ni kwenye maswali yangu. Nisingekuwa na hiyo, yaani nisingekuwa na usaidizi wa Roho Mtakatifu kunionyesha au kunitia nguvu ile ambao wasiweze kuni affect hivi. Na nikwambie kitu cha kushangaza ambacho kiliniogopesha ni kwamba wakati wanaendelea kuomba nahisi kabisa ninanyonywa nguvu. Yaani ni kama yaani ulikuwa ni uchawi jamani. Sasa yani inakuja pale pabaya kwamba mnapotaka kuteka, yani jamani. Hai, jamani, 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 jamani. Tunatekana sisi kwa sisi wapendwa. Baada ya kuwateka mapepo. Baada ya kuwateka hao nanili maadui zetu, tunatekana sisi kwa sisi. Ninateka nafsi ya Seer Grace. Ninateka ninapoenda kuongea naye. Yaani ati asikata. Yaani mambo ni ajabu. Yaani tunapitia changamoto. Moto changa. Okay. It's not funny. It's not funny guys. Kwa sababu once you ukikaa chini, sometimes unakuwa disappointed kwa sababu namna ambavyo unaona wewe tu unapopambana mwenyewe na maisha yako ya kawaida. Alafu wako watu wanakuendelea, wanakupangia changamoto, wanakuletea changamoto. Bado kuna YouTube huku watu vita vinainuka vya watu ambao wanatakiwa tuwaombee, vinainuka, maadui wanainuka bado. Jamani, tupunguziane basi kidogo. Okay, message yangu ilikuwa ni kwamba maombi mabaya, kuomba vibaya, nia zetu zinatakiwa ziwe nia ya Kristo, zifanane na nia ya Kristo. Unataka mafanikio, unaomba upate mafanikio, unaomba si upate nini, unaomba upate gari, upate nyumba, si upate nini. Sawa sawa sawa, it is all well. Nia, kumbuka, hatuwezi kujificha kwa Mungu. Undani wetu unaonekana na yeye. Kile kilicho ndani ndo kinaonekana, sio Kiswahili chako wala sio ulivyopangilia, umepangilia maneno yako, sio umefanyeje. Kile kilicho ndani. Wako watu wamelia machozi, lakini sio kila machozi yanafika kwa Mungu. Ndani anaona ndani. Sasa ile nia yako unataka hivyo ili weje? Haya basi, umempata hiyo Seer Grace Mchomba, unajua unayajua ya Seer Grace, unayang'ang'ania ya Seer unayajua ya Seer Grace. Kwa hiyo mwaomba vibaya, kuwa na nia ya Kristo hawezi kukuacha. Uwe na nia ya Kristo, atakujibu, atakupa.
Atakupa, ila undani wako unaonekana na yeye. Kama anaona muda huu sio sahihi, sio sahihi. Omba vizuri. Toa. Wewe unaomba, unataka hicho kitu, umejawa na uchungu. Unasema sasa Baba, nakwambia wanisikie hewani sasa, nakwambia ukinipatia, yani mkijenga hiyo nyumba, ukiniwezesha kujenga hiyo nyumba, nakwambia hakuna ndugu yangu hata mmoja atakaye kanyaga humo ndani. Hausemi hivyo kwa maneno, ndani yako ule uchungu upo, huo ndo Mungu anauona. Kama ipo imani, imani ndio anayoiona. Sawa, unaomba, very good prayer warrior. Pray, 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 pray. Unaweza usiwe prayer warrior, hapo umeomba tu mahitaji yako. Ile imani ndio anaiona. Kama upo uchungu, kama ipo hasira, bitterness, anaiona. Ipo pride, hiyo ndo anayoiona. Makelele ndo hayo. Sio kwamba makelele eti, unajua watu wanasema makelele Mungu yaani kwenye maombi Mungu anasikia makelele. Makelele ndo hayo. Vilivyojaa ni hivyo. Hakuna nia ya Kristo, ni tamaa zimejaa, hasira, uchungu, kiburi ndicho kinapiga kelele mbele za Mungu. Hamna imani, hamna usafi, yani hamna kitu ambacho kina attract Mungu kusikia na kujibu. Hata Yesu, he was moved with the faith, by faith of those people who wanted help. Kipi kinachomvutia Mungu? Imani. Wako waliotaabika zaidi ya yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12 walikuwepo. Sio kwamba yule mwanamke tu ndo alikuwa yani na mahangaiko. But he was moved by the faith of that woman. Alikuwa na maombi yake binafsi na mahitaji yake binafsi, lakini he was moved by the faith. Kitu gani wewe unakiattract Mungu akujibu? Unamwattract nacho kitu gani? Je, Mungu wetu anakuwa moved na kitu gani? Siku ya leo tunabadilika. 2026 ndo kwanza tuko January. There is ample time of change. Yaani muda upo wa mabadiliko, wa kuamua na vitu vikabadilika. Tubadilishe nia zetu ziwe nia za Kristo. Hata kuomba kwetu kutampendeza Mungu na tutajibiwa. I hope this word was for you. Natumaini ile neno lilikuwa kwa ajili yako. Tukae hapo. Sijui hii January ni kweli inatumika sana, watu wanakuwa wanajiprepare, wana fast, wana pray, wana nini. Kuanzia January hii, mwanzo wa mwaka, watu wanakuwa wanajiandaa vizuri. Sasa katika kujiandaa kwako, Baba Mungu hataki makosa tufanye tena, tuyarudie yale yale. Hapana, hapana, hapana. Angalia katika kuomba kwako, sawa. Ehe, je, nia yako vipi? Je, hata kwa namna ambavyo unaomba ni pale tu unapoenda kanisani au vipi? A lot of stuffs. Imani, tunaomba na imani. Imani yako unaiweka pembeni, unaomba peke yako, unaomba huku humu ndani ni mtupu kabisa. Yaani mtupu kabisa yani. Kilichojaa utakuta kimejaa tu mambo ya ajabu humu ndani jamani.
Kisirani, chuki, uchungu ndio vimejaa. Hata ukiingia kuomba ndio kinachoonekana. Yapo maombi ya toba, yako maombi ya kujitakasa, yako maombi ya kumwambia Baba, ya kushusha mizigo yako. Omba hayo afu ndio ingie kuomba yale mahitaji yako. 2026, there must be a change. Seers, there must be a change. Asante Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa kibali ulichotupa siku ya leo. Tunaomba sisi kama familia ya waonaji, Baba, leo utuangazie nuru za uso wako. Tunaomba utufadhili, tunaomba utusaidie, utuinue tena kwenye miguu yetu, tusimame, tusogee, tupige hatua. Tunaomba Baba siku ya leo, chochote kinachotuzuia kutokuomba, chochote kinachotuzuia kutokufanya maombi kwa usahihi, tunaomba Baba kizuizi kiondoke. Tunakiondoa hicho kizuizi katika jina la Yesu Kristo. Tunakiondoa hicho kizuizi katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Iwe ni tabia ya uovu, iwe ni dhambi, iwe ni vizuizi vingine, Baba tunaomba katika jina la Yesu Kristo, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Tunang'oa mapando yote ya adui yaliyopandwa kuzuia maombi yetu yasifike, yaliyopandwa kuzuia maombi yetu yawe maombi mabaya, yaliyopandwa tuombe vibaya, yaliyopandwa tusiombe kwa imani. Katika jina la Yesu Kristo tunang'oa kwa jina la Yesu. Tunang'oa kwa jina la Yesu mapando yote, tunayang'oa katika jina la Yesu. Kazi zote za adui tunazisambaratisha ndani ya maisha yetu. Achia maisha yetu ya maombi. Achia maisha yetu ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha ya maombi ya huyu kaka, huyu dada, huyu baba, huyu mama. Saa hii na kuamuru uondoke kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa atakuwa ni mtu wa maombi kama tulivyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kuomba bila kukoma, kumaanisha kwamba maombi ni kitu cha lazima, sio cha hiari. Kama wana wa Mungu, kuanzia sasa tutakuwa ni watu wa maombi. Tutakuwa watu wa maombi. Maisha yao ya maombi yamefunguliwa. Ninaachilia roho wa maombi na roho wa neema kwa kila mmoja mmoja mwenye uhitaji huo. Wengine walikuwa ni watu wa maombi, lakini sasa hakuna maombi, maisha ya maombi hamna tena, imekatika. Kuanzia sasa kutokea na uamsho ndani yako, uamsho wa kuomba na kurejea kwenye nafasi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Bila maisha ya maombi, Mkristo huwezi kusogea. Bila maisha ya maombi, maisha ya kuwasiliana na muumba wako, ni ngumu kusogea, ni ngumu kushinda. Inatubidi sisi tuwe na mahusiano mazuri na mawasiliano mazuri na Baba Mungu, muumba wetu, tuweze kushinda katika kila maeneo. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu, maana utatusaidia katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki wote ambao mmeweza kujiunga siku ya leo. Nilikuwa na maneno mafupi sana ya kuongea na nyinyi, na natumaini utakuwa umepata kitu. Please share. Share. Sisi kama familia tuna share upendo huu wa maneno ya Mungu, kujulishana habari njema. Please share With your fellows, share na ndugu zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nikutakia siku njema, siku ya baraka na kibali cha Bwana. Nawapenda. Shalom.